Baada ya ajali iliyotokea jana ikihusisha basi letu la timu na wachezaji 11 wa timu yetu ya JKT Tanzania kupata maumivu, michezo yetu miwili iliyokuwa ifanyike imeahirishwa ili kuwapa nafasi wachezaji hawa waweze kulikava na hatimaye kurejea mchezoni wakiwa wako fiti. Kama ambavyo tulitoa taarifa tukitokea Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulifanyika tarehe 26 ya mwezi huu wa 10 2024. Tulipata ajali eneo la Mbweni ambapo basi letu ambalo lilikuwa likiwasafirisha wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na wafanyakazi wengine wa timu lilianguka na kudumbukia mtaroni, hali ambayo ilisababisha majeraha na maumivu kwa wachezaji 11. Mchezaji Dani Lyanga, John Bocco, Salum Gado, Saidi Hamisi Ndemla, Gamba Matiko, Yakubu Selemani, Hasani Dilunga, Maka Edward, Hasani Kapalata, Hasani Machezo pamoja na Mohamed Bakari. Wachezaji hawa walipata maumivu, walipata majeraha, hayakuwa makubwa sana, lakini ni maumivu ambayo yalisababisha wasiweze kumudu chochote. Na mara baada ya kupata maelekezo na matibabu kutoka kwa madaktari, kwanza madaktari wetu wa timu, lakini madaktari wa zahanati yetu ya jeshi iliyoko pale Mlalakuwa, walipewa mapumziko ya kupumzika ili kuweza kuona namna ambavyo wanaweza wakaendelea kupatiwa matibabu wakiwa katika hiyo hali ya kupumzika. Kwa hiyo kuanzia hapo vijana hawakuweza kwenda mazoezini na hali hiyo ikasababisha kuiandikia barua bodi ya ligi TFF kuonesha hali ilivyo, na hatimaye jana hiyo jioni TFF walituma daktari kutoka huko kwao kuja kuwatazama vijana na kuwatia moyo, kuwapa pole, jambo ambalo sisi tia faraja. Na hii leo wakatoa taarifa rasmi kwamba mchezo huo ambao kesho ilikuwa tucheze na Simba Sports Club katika uwanja wa KMC Complex saa 10:15 jioni, na mchezo ambao ilikuwa tucheze tarehe 4 ya mwezi wa 11 2024 saa 3 kamili usiku dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa Lindi. Michezo hiyo imeahirishwa na itapangiwa tarehe nyingine. Kwa sasa vijana wachezaji wetu wanaendelea vizuri na bado wako katika matibabu ili kuweza kufanya hali zao hizo za maumivu zirejee katika hali ya kawaida. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana Watanzania mbalimbali ambao wengi wao wametuma salamu za pole, wamewaombea wachezaji wetu wapone haraka na hatimaye warejee katika kusakata kandanda ambayo ndiyo kazi yao wanayoifanya kwa sasa. Tuwashukuru katika hilo na tuendelee kuwaombea wachezaji wetu ili waweze kupata nafuu, waweze kupona na warejee katika masuala yao ya kusakata kandanda.